Now, karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Ikiwa uko katika video hii, uwezekano ni kuwa labda uko na ujauzito na uko na maumivu makali ya tumbo. Kwa hivyo katika video ya leo nitakueleza ni kitu kipi ambacho husababisha ama kimesababisha uko na maumivu ya tumbo na ni vitu vipi ambavyo labda unaweza kuvifanya ili ukaweza kusaidika. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Maumivu ya tumbo kwa mjamzito yanaweza kuashiria vitu tofauti tofauti, lakini kitu cha kwanza ambacho ni kawaida sana ambacho husababisha maumivu ya tumbo kwa mjamzito ni kitu ambacho tunaita bloating and constipation, na hii inatokana na kuwa mara nyingi unapokuwa mjamzito kuna homoni nyingi ambazo zinaongezeka katika mwili wako, na zile homoni wakati mwingine hufanya zile misuli kwenye tumbo yako iweze kurelax na hivyo kusababisha chakula kusonga polepole. Matokeo yake ni kuwa inasababisha gesi inajaa kwenye tumbo, na hivyo basi utaanza kuhisi maumivu makali sana ya tumbo. Now, ikiwa unahisi maumivu makali ya tumbo, tuseme unasikia kama gesi imejaa, ni vizuri unaweza jaribu kutembea tembea kidogo, unaweza jaribu kufanya mazoezi kidogo ili huweza kusaidia kile chakula kiweza kusonga. Lakini pia kitu kimoja ambacho nitakwambia ni kuwa kadri siku zinaposonga katika ujauzito wako, maumivu ya tumbo yataweza kupunguka. Kitu kingine ambacho vile vile kinaweza kusababisha maumivu makali ya tumbo kwa mjamzito ni kitu ambacho tunaita urinary tract infections au infections katika sehemu za uke wako. Kwa hivyo tuseme kama uko na ujauzito unaweza pata kuwa uko na bacterial infection, lakini sana sana wamama wajawazito hupatwa na yeast au fungus kwenye uke, na ile yeast wakati mwingine inaweza kusambaa hadi ukapata kitu ambacho tunaita PID ambacho ni infection katika ama inflammation katika sehemu ya uke wako na kwenye tumbo. Kwa hivyo ikiwa uko na maumivu ya tumbo na uko na dalili hizi ambazo nitazitaja, kutokwa na uchafu, aidha uchafu wenyewe unanuka au haunuki, na vile vile kuwashwa katika sehemu za uke ama hauwashwi, ni vizuri utembelee hospitali kwa kuwa inaweza kuashiria kuwa uko na infection katika zile sehemu. Vile vile maumivu ya tumbo inaweza kuashiria dalili zingine ambazo mara nyingi sio za kawaida. Kwa mfano, kuna watu ambao ikiwa uko na tatizo la figo unaweza anza kupata maumivu ya tumbo ikiwa uko mjamzito. Vile vile ikiwa uko na infections katika utumbo mkubwa, vile vile appendicitis na kadhalika, pia unaweza pata maumivu ya tumbo ikiwa uko mjamzito. Kuna baadhi ya vitu vingine vile vile ambavyo vinaweza kusababisha maumivu ya tumbo. Kwa mfano ile placenta ikianza kutoka kwenye nyumba ya mtoto mapema, na tunasema abrupt, there is a name pale tunatumia, nimesahau. Lakini kuna situations zingine ambapo mimba ile placenta ama ile kamba ya mtoto inaweza tokana kwenye nyumba ya mtoto mapema, na ile itasababisha mimba iharibike. Kwa hivyo ni vizuri utembelee hospitali haraka sana, na pia inaweza kusababishia a lot of bleeding ama hemorrhage. Vile vile kitu kingine ambacho pia kinaweza kusababisha maumivu ya tumbo kwa mjamzito, haswa kama mimba imefika miezi 6 kwenda mbele, ni premature delivery. Na premature delivery ni kuwa unajifungua mtoto mapema zaidi. Kwa hivyo kama unaweza pata umefika mwezi wa 7 ujauzito na ghafla unaanza kuhisi maumivu makali ya tumbo, inawezekana pia ile mimba ni kutokana imeanza kutoka mapema. Kwa Kiingereza tunasema premature delivery. Kuna vitu vingine pia ambavyo pia vinaweza kusababisha maumivu ya tumbo. Kwa hivyo kama umefika miezi 6 7 kwenda mbele, mtoto anapokuwa mkubwa zaidi katika tumbo lako anaweza kuegemea baadhi ya viungo katika sehemu ya tumbo lako, na hivyo basi kusababishia uhisi maumivu ya tumbo. Pia kuhusiana na kuvimbiwa tumbo au constipation ambayo pia husababisha maumivu ya tumbo, kadri mtoto anapokuwa mkubwa katika tumbo lako pia inaweza kusababisha ukazidiwa na ile constipation ama bloating, na hivyo kusababishia maumivu makali ya tumbo. Na kuna baadhi ya suluhu ambazo unaweza kutumia kupambana na hizi hali ambazo nimezizungumzia, lakini mara nyingi ikiwa uko mjamzito, ile mimba imeshapita miezi 5 kwenda mbele, au hata iko changa na ukaanza kuhisi maumivu makali ya tumbo, ni vizuri utembelee hospitali au uulize daktari, na ataweza kuadvise kulingana na situation yako, kwa sababu unaweza kuambia Kitu fulani, na labda kitu ambacho uko nacho kinaashiria ama uchungu ulionao inaashiria kitu tofauti sana. Natumahi umefaidika na video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote ungependa kupata ufafanuzi, yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia na nitaweza kupatia majibu yanayostahili. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video zitakazofuata.